Tumeridhika, tumeona na tumependa jinsi serikali inavyofanya kazi hiyo. Sisi kama wabunge tutakwenda kuandika ripoti yetu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutatoa mapendekezo yetu, lakini mapendekezo ya awali tuendelee tu kusema kwamba juhudi hizi ziendelee kufanyika ili kusudi watu au wadada wakina mama waweze kujikomboa kiuchumi na kuweza kufanya shughuli zao na uchumi wawe nao mkononi, ili waweze kujikwamua katika unyanyasaji wa kijinsia na tatizo hili la ugonjwa wa UKIMWI.
Kwa kushirikiana na wadau, tunaendelea kuwaomba mabinti, endeleeni kujiamini, fanyeni kazi zenu vizuri. Serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia inawajali na inawapenda sana. Kwa hiyo mjivunie na muendelee vizuri.
Tumetembelea vikundi vya wasichana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka miaka 24 ambao walikuwa katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo Dreams imeweza kuwasaidia watoto wa kike kuwafuatilia na kuweza kuwatoa katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo katika ziara yetu tumejifunza kwamba kumbe sisi kama wazazi, sisi kama walezi tunaweza tukawakomboa watoto wetu kutokana na tabia hatarishi ambazo wanazipata mitaani. Kuna wengine walikuwa ni mabamedi, kuna wengine walikuwa ni madada poa wanajiuza, lakini kutokana na mradi wa Dream wameweza kujikwamua, wameweza kutoka katika lile wimbi la kuwa na tabia hatarishi.
Shukuru mkurugenzi wa TACAIDS kwa sababu mambo haya yote yanayofanyika ni uratibu wao. Tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio mwenye resources hizo zote ambazo zina nani, lakini ni washukuru mawaziri ambao wana dhamana kwenye hiyo sekta ya TACAIDS.
Dreams kwa Tanzania tulianza na halmashauri 6 na mpaka sasa hivi tunafanya kazi katika halmashauri 12, na sisi kama shirika la FHI 360 kwenye programu ya EPIC tunatekeleza Dreams katika mikoa miwili, mkoa wa Shinyanga kwenye halmashauri 5, halmashauri ya Shinyanga vijijini, Shinyanga manispaa, Kahama manispaa, Ushetu vijijini, Msalala, na kwenye mkoa wa Iringa tunafanya katika halmashauri ya Iringa manispaa pamoja na Mafinga. Tunawafikia wasichana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 walio nje ya shule, na vile vile tuna target nyingine ambayo tunafikia. Tunafikia wazazi wa hao wasichana, tunafikia wenza wa hao wasichana, na tunafikia watu wa huduma na tunaifikia jamii. Tunasema ili tuweze kupunguza maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa mtoto wa kike, ni lazima kuwe na mbinu shirikishi ambazo zina engage watu mbalimbali.
Mwezeshaji wa kiuchumi akaniwezesha kwa kuniingiza kwenye kikundi. Baada ya kuingia kwenye kikundi, niliweza kukopa pesa, kuweka akiba na kukopa. Nilivyokopa nikaanzisha biashara yangu ya batiki. Baada ya kuanzisha biashara yangu ya batiki, nilikopa kwa mkopo wa shilingi 20,000. Baada ya hapo biashara ilikuwa kwa sababu wateja wangu wengi ni wanawake na wadada, na wanawake wengi wanapenda urembo, hivyo nikawa nazunguka majumbani pamoja na kwenda gulioni kwa ajili ya kuuza, lakini nimekuza mtaji mpaka nimefikisha mtaji wa 200,000.
Azam TV, burudani kwa wote.